Fanya hivyo ni kutokana na uzoefu ambao nimeuona ndani ya miezi 6 tangu nimeanza kuwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Nimekuwa nikipata changamoto mbalimbali za wastaafu ambazo ziko katika makundi tofauti tofauti. Zipo changamoto ambazo zinatokana na mapunjo, kwa maana ya kwamba mafao ya mtu yamekokotolewa kwa kutumia mshahara ambao ni mdogo kuliko mshahara halisi wa mfanyakazi alipomaliza. Kwa hiyo inasababisha kwanza mafao ya mkupua anayopewa yanakuwa kidogo kuliko ilivyotakiwa, lakini na pensheni yake ya mwezi inakuwa ni ndogo kuliko inavyotakiwa. Na kwa muda ambao nimeangalia Dodoma na hata hapa leo, nimeshawapata watu ambao unaona kabisa kesi yake iko wazi, anachotakiwa ni kwenda kurekebishiwa, alipwe pensheni kwa kuzingatia mshahara wake wa mwisho na alipwe arrears zote ambazo alikuwa anapunjwa. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, lakini haya mafao yako kwa mujibu wa taratibu. Mtu anapokuja hapa inatakiwa awe na vielelezo kuonyesha ile salary slip yake, na pia kuna utaratibu tunaangalia michango iliyokuwa inawasilishwa na mwajiri. Kwa hiyo unakuta haya ni makosa labda mimi niseme ya kiutendaji, watu kutokuwa makini katika kazi, kwa sababu wapo ambao wana changamoto kama hii na anakuwa amezunguka. Na taasisi hizi nimeshaongea na wakurugenzi, itabidi waimarishe vile vitengo vyao vya kuwapokea watu. Wanaweka ukuta mgumu sana wa wateja kuweza kuwaona wakuu. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kama wale watendaji wangekuwa wanaacha wateja wakaone watu ambao wana maamuzi, jambo lingekuwa limekwisha muda mrefu. Lakini unakuta anawazungusha, hayupo, amesafiri, yuko kwenye kikao, hata kama yupo wanazuia asiwaone mtendaji mkuu. Watendaji wakuu ni watumishi wa umma, kama ambavyo mimi waziri ni mtumishi wa umma. Kama mimi nimeshuka kuja kuwaona, kwa nini na wao wasifanye hivyo? Kwa hiyo nimeelekeza kuta zote za ofisi wazivunje, milango iwe wazi kusikiliza na kutatua kero za wateja wao. Kwa hiyo hiyo changamoto tutaendelea kuifanyia kazi, na naona wengi ambao wanakuja ni swala la mapunjo. Lakini kuna swala lingine la mifuko tulipobadilisha sheria 2018. Kwa hiyo unakuta mtu alihama labda kutoka mfuko wa NSSF akaenda PSSF au vinginevyo, alikuwa PSSF akaenda NSSF. Sasa ile kiutaratibu, kama ulichangia kwenye mfuko uliohamia chini ya miezi 12 utabaki kwenye mfuko wako wa zamani. Kama ulichangia zaidi ya miezi 12 utahamia kwenye mfuko mpya baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2018. Lakini sasa pale kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya mifuko. Kwa hiyo unakuta labda michango ya mfuko mmoja kwenda kwenye mifuko mingine inasababisha mstaafu asipate mafao yao. Kwa hiyo kwa sababu tuko wote kwa pamoja, hilo tunaliona na tutaendelea kulifanyia kazi, na nimeshawaambia watendaji wakuu wasisubiri mpaka mimi niende. Kituo cha kitakachofuata ni Mwanza, waanze kuangalia kwenye mafaili yao, maana kuna wengine wameshaandika barua zaidi hata mara 6, wamekuja hapa na vielelezo vyao. Nimeziona. Kwa hiyo wafanyie kazi kero ambazo tayari ziko ofisini. Mimi nikienda nikutane na kero ambazo ni mpya, na waache wastaafu kama wanataka kuona viongozi waweze kuwaona. Kwa hiyo nimeona nikutane na wazee wangu kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana. Yule ni mama anaheshima kwa wazee na hataki kusikia wazee wakihangaika. Mheshimiwa Rais hataki kusikia wazee ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi, wametufikisha hapa tulipofika, Alafu leo hii wanasumbuliwa kwa vitu ambavyo ni stahiki yao. Kwa hiyo naomba tuvumiliane wazee wangu. Naona Dar es Salaam mmeitikia. Dar es Salaam naona changamoto zipo. Zipo pia changamoto za mashirika kutowasilisha michango kwa wakati. Na baadhi ya watu ambao hawawasilishi michango ni watu wa serikali, wakurugenzi wa halmashauri, mashirika ya umma. Wastaafu oye! Wastaafu safi! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Kwa hiyo hiyo changamoto tumeiona na ninategemea wiki ijayo kupata orodha yote ya taasisi, halmashauri, majiji ambayo hayawasilishi michango. Na kwa sababu kazi hii Mheshimiwa Rais ndiyo amenituma niondoe hii kero, na ili mtu alipwe mafao yao ni lazima taasisi au kama ni serikali, kama ni wizara au ni shirika la umma awasilishe michango. Wale wote ambao ni taasisi za umma na wale ambao hawatalipa nitamkabidhi mama mwenyewe. Wastaafu oye! Wastaafu safi! Lakini zipo taasisi binafsi ambazo pia haziwasilishi michango na zimesababisha yapo mashirika ambayo watu wanashindwa kupata mafao yao kwa sababu mwajiri hajawasilisha. Na yako makundi mawili, kuna wengine ambao wanakuwa labda ni uzembe, hata kukata wakati wanafanya udanganyifu katika ile payroll yao, lakini kuna kundi ambalo amekata kabisa na kuna ushahidi ameukata. Sasa ili niweze kuona kuna mapunjo, kwa sababu hivi vitu vipo kwenye kompyuta tunaona, itabidi mwende kwanza kule ambapo taelekeza kuna kikundi. Leo kazi zote zimesimama, NSSF na PSSF wamehamia hapa leo, shughuli ni nyinyi. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha ambao watawapeleka kule kwenye mfumo. Kuna mwingine analalamika ni kwa sababu ya elimu, alivyokokotolewa iko sahihi kabisa, lakini alikuwa hajui imefikia wapi. Kwa hiyo wapo namna hiyo ambao wanakuja, ukimpa elimu anakushukuru na anaondoka akiwa ameridhika. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi ili mtu asisumbuke kudhani kwamba ameonewa, wakati ni swala tu la kumwelimisha.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.